Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi haqqa faaqam wa qada faabram, alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wasafa Nuha biannahu kana abdan shakura, wa wasafa Ayyuba biannahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا محمد رسول الله. وسلم وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، أوصيكم واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, napenda kukuhusieni katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hili ndiyo jambo muhimu sana, jambo lenye manufaa katika nyumba zetu mbili, nyumba zetu za duniani na nyumba yetu ya akhera. Ndiyo jambo kubwa waliohusiana waumini wa kwanza na waumini wa mwisho, na ndio uliokuwa wasia wa kwanza na wasia wa mwisho ilikuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotusimulia katika suratu Nisa, anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, wallahi hakika tumewapa wasia waliopita kabla yenu nyinyi ummati Muhammadi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, huwa wasia ulikuwa watu waliopita na nyinyi mliokuja umati Muhammad. Wasia unasemaje? Anittaqillah, tumuogope na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam aliuliza na masahaba zake, wakamwambia ya Rasulullah, ayu akthara shay'in liudkhila an-nas aljanna, ewe Mtume mtukufu wa daraja, ni jambo lipi zaidi litakaloingiza watu peponi kwa foleni mpaka wale malaika wanashangaa kama watakavyoshangaa kuona watu wa motoni. Wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha. Aya nyingine, wasiqa alladhina taqau ila rabbahum zumara. Sasa malaika watashangaa kuwaona watu siku hiyo wanaingia motoni kwa wingi. Na sasa maswahaba wanamuuliza Mtume, anambia ya Rasulullah, ayu akthara shay'in liyudkhila an-nas aljanna, ni jambo lipi litakalowaingiza watu peponi kwa wingi, kwa foleni? Faajaba al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume akajibu kuwajibu masahaba zake akawaambia, anna akthara shay'in liyudkhila an-nas aljanna, ama jambo litakalowaingiza watu peponi kwa foleni, iwe ndo certificate ya kuingia mtu 5 6, iwe ni certificate ya kuingia mtu degree au masters, basi certificate hiyo ni taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kuwa mja na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia nzuri katika jamii. Taqwa Allah ni katika kigezo muhimu sana, na ndo Allah subhanahu wa ta'ala pepo yote anasema tumewaandalia wacha Mungu, inna lilmuttaqina mafaza. Taqwa Allah. Sasa takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika jambo wasia pana. Basi njoni katika juma la leo tuzungumzieni maudhui zinazopatikana katika Dhulhijja, katika huu mwezi tulionao. Kila mmoja anajua sasa hivi makundi kwa makundi yameshatiririka katika Baitillahi al-Atiq, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kongwe, makundi kwa makundi, baina al-mashriq wal maghrib wa shimalin wa junubin, kutoka pande zote za ulimwengu watu wameingia katika kutembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kongwe, kama mwenyewe anavyosema, inna awwala baitin wudhiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamun.
Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Nyumba ya mwanzo iliyotengenezwa kwa ajili ya watu ni hii. Na baadhi ya ulama wamekuja kusherehesha, wamesema ilikuwepo nyumba hii hata kabla ya Nabiullahi Nuhan alayhi salatu wassalam. Ilipokuja tufan, ule upepo uliokuja kuangamiza na ile gharka ya Nabiullahi Nuh, ikaivunja na kuiondosha hii nyumba inaitwa leo Baitillahi al-Atiq, yani al-Kaaba. Ilikuwepo kabla ya Nabiullahi Nuh, na ndio Nabiullahi Ismaila na babake Ibrahim wakati wanataka kuiasisi na kuijenga tena, hawakusema kwamba Allah hakusimulia katika Qur'ani kwamba wa idh bana Ibrahim alqawaida. Hakusema neno hilo kwamba kumbukeni pale Ibrahim alipotaka kujenga nyumba hii. Allah alisema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Umeona, yarfa ni kitu kwa tayari foundation ipo, na ndo Allah hakusema wa idh bana. Bana ni kuanza mwanzo kuchimba msingi. Kwa hiyo Nabiullahi Ibrahima yeye alikuta nyumba tayari ipo. Wa idh yarfa, kitu tayari amekiona, kwa hiyo yeye anakienua tu kuendeleza pale kilipoharibika. Kwa hiyo tufani imekuja kuharibu. Leo watu wako huko katika nyumba ya Baitillahi al-Atiq. Na kama tunavyojua vile vile kwamba leo tumo ndani ya siku ya Ijumaa, baadhi ya watu wanaofahamu taaluma na kufahamu katika hadithi ya Mtume wanatambua leo ni yauman Arafat au yaumu Arafat. Katika kile kisimamo Mtume aliponadi katika maneno yake anasema alhijju Arafa, alhijju Arafa, maneno mara tatu alirudia alhijju Arafa. Hija hasa ni Arafa, hija ni Arafa, na hija akarudia tena ni Arafa. Kwa hiyo leo tumo ndani ya ile siku ya Ijumaa. Kwa wale mwezi 9 wanaosema leo ni yauma Arafat, lakini kwa wale wanaosema Arafati ni kesho, wote watakuwa wako sahihi. Sasa siku hii kwa nini ikupite tu bila kuifunga siku hii? Katika very opportunity Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuletea waja wake, basi ni katika siku hii. Mtume anasema saumu yaumu Arafa yukaffiru sanata almadhiya walmustaqbal, mwenye kufunga siku ya Arafat ambao ni kesho na leo, basi Mtume anasema yukaffiru sanata almadhiya, mtu anafutiwa dhambi zake za mwaka mzima uliopita. Una dhambi ngapi mimi na wewe? Ukiangalia, ukifungua leo nyumbani, rudi fungua shafahati zako, kurasa zako, maprofaili yako uliyoyaeka, maakaunti yako ndani, angalia umefanya mangapi, basi utajigundua ni mingi ulioyafanya. Lakini Allah anatoa ahadi, atakayefunga siku kama hii ya leo yauma Arafat, ikiwa leo au kesho, basi yukafiru sanata almadhiya walmustaqbal, anafutiwa mtu dhambi zake za miaka miwili mutawaliyat, mwaka uliopita na mwaka ujao. Na kwa sababu sisi mambo yetu ni Kiislamu tu, huu mfunguo tatu ndio mwezi wa mwisho katika miezi ya Kiislamu. Yaani mfunguo tatu ni mwezi wa 12 kwa tarehe za Kiislamu. Kwa hiyo mwezi unaofuata kesho kutwa ndio mwezi wa kwanza, yaani Muharram mfunguo 4, ambao ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo unafutiwa mwaka mzima dhambi zilizopita za mwaka uliopita na mwaka mzima wa dhambi za mwaka huo unaokuja Muharram kesho kutwa. Huo ndio Uislamu ulivyotufikisha hapa katika daraja kubwa. Kwa nini ikupite siku kama ya leo? Ikikupita siku kama ya leo, basi umepitwa na mambo makubwa sana, na umepitwa katika fadhila zilizokuwa haziwezi kujirudia tena, wala usije ukategemea kwamba mwezi mwakani utafika na utaweza kuidiriki hii yauma Arafati. Unaweza ukafika mwakani, lakini yauma Arafati usiidiriki, ukawa uko kitandani mgonjwa, ukawa huwezi hata kupumua, bali unapumulia mipira. Kwa hiyo opportunity kama hizi waumini zikija, hakuwa na khiari yoyote katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, maudhui yangu ya leo ni kukumbushana katika suala zima la kuchinja katika huu mwezi au katika hii siku ya Idi al-Udhiya au Idi al-Hajj al-Akbar. Tunakumbushana katika uchinjaji wa siku hii ya Idi al-Udhiya. Imepewa nasabu ya Idi al-Udhiya kwa sababu ya tendo analolifanya mahujaji siku ya wakishamaliza Arafati leo wanarudi katika maeneo yanaitwa Muzdalifa, na pale Muzdalifa wataswali salatu al-maghribi wa salatu al-isha bijam'i ta'khir.
Kuna jamu takdim wa jamu taakhir. Jamu takdim wamekuja mapema pale asubuhi, wamefika leo asubuhi katika uwanja wa Arafat, wataiswali salatu dhuhuri na alasri bijamu takdim, yani wataivuta salatu alasri kuiswali ndani ya wakati wa dhuhuri. Lakini wakiondoka pale wataondoka baada zawali shamsi kupindukia, watakwenda katika maeneo ya Muzdalifa na huko wataswali salatu magharibi na salatu al-isha bijami taakhir. Wakitoka hapo siku inayopindukia wataenda katika viwanja vinavyoitwa kabla ya kurembea. Hapo watakwenda kufanya kazi kubwa na muhimu sana ambao ni ya kuchinja, na hapo watachinja kabla ya kunyoa. Ndio ikanasibishwa tendo hili la mahujaji na tendo la Eid al-Udhiya. Una wasaa gani wewe ndugu yangu hata ikupindukie siku hii, hata kuchinja ng'ombe, hata kuchinja kondoo, hata mbuzi wa shilingi 60,000? Mbona katika kuhonga wanawake tuko wa mbele sana katika kuhonga, na mara nyingine mwanamke unamuhonga katika siku hizi hata mpango nawe hana, anakuramba pesa zako, lugha za vijana, anakuramba, lakini hata lile lengo lako unaolitaka kwa yule mwanamke yule halifikiri. Kule nyumbani kuna mke anahitaji mahitaji yale, umnunulie nguo na huduma nyingine, unamwambia pesa huna. Watoto kule hawakupata nguo nzuri kwa ajili ya kutembelea katika viwanja, unasema huna pesa. Lakini pesa za kumhonga mwanamke katika siku kama hii basi unayo kwa ajili umepanga kukutana naye Entebbe au Messi. Lakini muda wa kuchinja mbuzi wa shilingi 60,000 huna. Na Mtume, sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wajada sa'atan au man wajada sa'atan, yoyote mwenye kupata uwezo sa'atan, yani uwezo ukawa unao mfuko, yani fedha ukawa unayo, walam yudhabbah, halafu pia ukawa hujachinja, fala taqrabanna musallana. Mtume ameapa nuni alqasam wal lamu tawkid, lamu alqasam wa nuni tawkid zimekutana zote huitwa alqasamu alqasamaini. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuchinja halafu asichinje, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala taqrabanna musallana, asisogee katika sehemu yetu ya kuswalia Idi. Hafai mtu huyo kuswalia Idi. Anakwenda kufanya nini katika viwanja vya Idi? Uwezo wa kuchinja anao, hajachinja ng'ombe, kondoo, mbuzi wala ngamia. Basi anasema mimi bwana nitachinja japo kuku. Kuku huyo ni wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wanyama aina nne tu, kama ilivyokuja suratu Al-An'am, ni wanne tu, hakuna mnyama mwingine. Min adh-dha'bi ithnain wa min al-ibli ithnain qul adh-dhakaraini hurrima am al-unthayaini, hakuna wengine waliohalamishwa hapo, ni kuchinja hao. Bilali baada ya kuisikia hadithi hii alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, ya Bilal, mabik, una nini? Ambia umechinja? Ambaye ya Rasulullah, naam, kad dhahabtu adiq, nimechinja jogoo. Mtume akacheka sana kumsikia Bilali amesema amechinja jogoo. Akamwambia, ya Bilali, umechinja jogoo? Akawaita masahaba akawaambia, almuadhinu baha bimuadhinuhu, huyu muadhini wenu Bilali amemchinja muadhini mwenzake jogoo. Yani jogoo anawaamsha watu kwenda marikiti, jogoo anawaamsha watu wale daku, jogoo anaamsha watu katika mambo mingi sana, na Bilali anawaamsha watu kwa ajili ya sala. Kwa hiyo Bilali amemchinja jogoo muadhini mwenzake, lakini haijamfikia lile tendo lililoitwa dhubhiya, yani Idi hii Bilali hajatimiza. Kwa hiyo Mtume anatoa nadhari, yoyote atakayepata saatan akawa na uwezo wa kuchinja halafu walam yudhabbih, hajachinja, fala taqrabanna musallana, asisogee katika sehemu zetu za kusalia, kwa sababu mtu huyu amefanya khiana katika khiana. Mtume akaendelea tena kusema katika hadithi maneno yaliyokuwa mazito, anawaambia watu wake ambao ni mimi na wewe, dhahu, jamani, chinjeni katika idi hii. Aliyekuwa na uwezo wawili achinje wawili, mmoja achinje mmoja. Dhahu, chinjeni katika idi hii. Fa innahu, hakika hicho kitendo cha kuchinja, sunnata abikum Ibrahima alayhi salatu wassalam, ni sunnata ya baba yenu Nabillahi Ibrahim. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah anasema ni nani? Waman yarghabu an millati Ibrahim, yoyote atakayepuuza hii mila Nabillahi Ibrahim kuchinja siku ya Eid al-Udhiya, akasema pesa nazo ni zangu mwenyewe lakini sichinji, Illa man safiha nafsa, huyo ameitia upuuzi nafsi yake mwenyewe, ni mjinga huyo. Pesa unayo lakini uko tayari ukahonge. Siku nyingine unasema pesa huna, lakini unasubiri mwanao, kumbe tarehe zinazofuata ni the birthday yake. Yale mambo ya kijahil ndio tunayoambatana kwa wingi. Mwanangu kesho kutwa birthday yake nikichinja atakuwa siwezi kumtengezea ile keki kubwa ile, siwezi pesa za kununulia mabofu hapa tukaja tukani, sina pesa za kununua mishumaa tena. Mambo ya kijahil. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah shasema wala hawatakuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka tufuate mila zao. Lanattabi'annakum sunana min qablikum shibran shibra wa dhira'an dhiraa, mutafuata nyendo za Mayahudi na Manasara hatua kwa hatua, dhiraa kwa dhiraa, mpaka mutaingia katika wadin, shimo. Basi Mtume anasema la salaktumuha, na nyinyi mtazama katika shimo hilo, mtaona Mayahudi wameingia katika shimo hilo, na nyinyi la salaktumuha, mtaizama katika shimo hilo, kwa sababu mambo yetu ni kuwafuata Mayahudi. Sasa tendo la dhabha ni katika tendo la abikum Ibrahima alayhi salatu wassalam. Wa man yarghab an millati Ibrahima, una nini wewe mpaka ikupitie tendo la Nabii Allah Ibrahima usilifuate? Wakati Mayahudi na Manasara wakajisifia kwamba Ibrahima ni wao, wewe unanasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, abikum Ibrahim, ni baba yenu nyinyi Mayahudi, si wao. Lakini Mayahudi walikuwa wakimtii sana Nabii Allah Ibrahim na Manasara kwa kile tendo alilofanya Nabii Ibrahim, Mayahudi wako pamoja naye. Wakasema Mayahudi Ibrahima alikuwa Yahudi, Manasara wakasema Ibrahima alikuwa Nasara. Allah akaja kukata utata, si wenu huyu Ibrahima, ni waumini Waislamu. Ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya. Alikuwa nani? Walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Allah anasema, anakupeni habari waumini, Ibrahima laisa yahudiyan wala nasraniya, hakuwa myahudi wala mnasara, walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Amekuwa ni mu'min na amejiepusha sana Nabillahi Ibrahima na mambo yote ya Kiyahudia na Kinasrania. Tendo lake hili Nabillahi Ibrahim ndio lilonasibishwa kupitia mahujaji, lilonasibishwa kupitia Idi hii al-Udhiya. Una nini wewe uliokuwa na wasaa mzuri katika mfuko wako hata usimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja? Fasalli lirabbika wanhar, swali msabihi Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Una nini wewe? Mbona uko mbali baina al-mashriq wal maghrib? Msikilizeni kiongozi wenu, baba yenu Nabillahi Ibrahim alipoletewa ndoto hii, analala Nabillahi Ibrahim, raaitahu fil manami an adhbaha ibnatah, anaota anamchinja mwanawe. Akasema hii ni ndoto au ni wahyi min Allahi haqqan wa sidqa? Huu ni wahyi au ni ndoto hii? Nabillahi Ibrahim, Allah anatusimulia katika suratu Safat, alimwendea mwanawe Ismaila kumpa habari. Huyo Ismaila alimpata baada ya kupindukia miaka 75, 75 aman, miaka 75. Mwanae ni huyo tu mmoja kwa Bibi Hajara, mfanyakazi wake baadaye aliyemuoa. Halafu anakuja kuota anamchinja mwanawe. Basi Allah anasimulia, falamma balagha ma'ahu as-say'a qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Nabiullah Ibrahim anamsimulia mwanawe, ya bunai inni ara fil manami anni adhbahuk, nimeota katika ndoto yangu na kuona mwanangu wewe Ismaili, adhbahuk, na kuchinja mwanangu, unasemaje? Fandhur madha tara, unaonaje? Baba anamwambia mwanawe unaonaje? Ni wahyi min Allahi haqqan wa sidqa. Lakini mwanawe anamwambia mwanangu, nimeota na kuchinja, unaonaje? Nini majibu ya mtoto kwa baba? Leo baba anazungumza na mwanawe mtaani tu kwa jambo la manufaa yake yeye kijana, lakini mtoto anamwambia baba, wazimu wako huo mimi siupendi.
Mambo ya kuniingilia katika familia yangu na mke wangu, kama umemwoa muhuni, muhuni yeye, lakini mie sio muhuni. Muache na uhuni wake. Najua tabia yako kuniachisha na mwanangu tu na mke wangu tu. Nini mtoto anajibu kumwambia babake? Anamwambia ya abat, na katumia ulama wanasema hii tau imekuja mfano wa tau taanith, lakini kuonesha tau mahabbatan li abihi, mapenzi makubwa kwa baba yake Nabiullah Ismaila kwa babake Ibrahim. Anamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, fanya unalotaka baba, fanya uliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninaamini hii si ndoto tu, fanya. Satajiduni insha Allahu sabiran minas sabirin, utanikuta kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mwanao ni mpole sana kwako, ni mwenye kuvumilia kwa hayo Allah aliyokuamrisha. Na maulama wanasema lau dhabaha Ibrahim ibnatahu Ismail, lau Ibrahim angelimchinja kweli mwanawe Nabiullahi Ismail, lakana wajiban ala kulli walidin, ingekuwa ni wajibu kwa kila baba, kwa kila mzazi kumchinja mwanawe wa mwanzo, firstborn wako umchinje, ingekuwa ni wajibu. Hizi ni sherehe za ulama, wanasema lakana wajiban ala kulli walidin, kila mzazi angelimchinja firstborn wake. Leo mimi ningekuwa wa mwanzo nyumbani nisingekubali. Naam, na yule pale na yule pale wasingekubali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameona imani za waja wake wengine wasingeliweza kutimiza lengo hili. Ibrahim anamwambia baba mwanawe Ismail, tayari twenzetu. Baba mtoto akamwambia babake, akaambia ya abati, lakini utakaponichukua nifunge kitambaa cheusi nisikuone, halafu niweke katika maeneo hakuna mtu atakaye kuona akakushawishi, na kisu chako kipitishe makali kwa wingi, ili ukati unanichinja usiwe unasokota sokota ngozi kwa makali ya kisu hakipati vizuri. Ibrahim akamsikiliza mwanawe vizuri Nabiullahi Ismail, akamchukua, wanasema akampeleka katika maeneo yanaitwa Mina, ambayo Mina kesho mahujaji watafikia katika maeneo hayo ya Mina, halafu watakwenda katika viwanja kwa ajili ya kuchinja, halafu warudi katika maeneo ya Jamaratul Aqaba, warembee jiwe kubwa, yani as-sughra, Hajratul Kubra. Siku ya pili watapiga dogo na la katikati, halafu wamalizie lile walilolipiga kesho. Nabii Ibrahim akakaa hapo katika maeneo hayo, katika viwanja vya Mina. Ni eneo jangwa tu, pori tupu wakati huo. Anamchukua mwana wa Ismaili akamweka katika kigogo, anataka kumchinja. Ibilisi ameshuka, anaambia ya Ibrahim, aturidu an tudhabbiha ibnatak, unataka kumchinja mwanao Ismaila, waladan munfarida, mwanao mmoja tu. Hiyo ni opportunity ya Mola wako, amekupa mtoto katika uzee wako. Leo mwanao wa kwanza ni wa pekee, unataka kumchinja. Anasema atuaminu biruya shaitani alladhi qad ra'aitaka fil manamik, unaiamini ndoto za shaitani ambazo umeziona katika ndoto yako Ibrahim. Ibrahim akamwangalia akasema, huyu ni huyo huyo shaitani anataka kuniharibia. Akachukua jiwe akampiga, na hapo ndipo mahujaji watapiga katika Jamaratul Aqaba, yani Hajaratul Kubra, jiwe lao la mwanzo, vijiwe saba watapiga siku ya kesho, ambao sisi huku takbira itakuwa zimeshaanza kwa siku ya Jumapili. Kwa wale wenye mtazamo mwingine ambao wao kesho wataanza zile takbiratul Eid, wao bado hawataanza takbiratul Eid. Takbira za Eid zitabadilika watakapokwenda kupiga lile jiwe la kwanza tu. Sisi zimeanza huku, wao mwezi 10 ndo watapiga asubuhi la kwanza tu. Takbira zitabadilika, hazitokuwa tena labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watamalizia asubuhi ya mwezi 10. Sisi tumeshaanzia tangu asubuhi ya siku ya Eid. Ikhwata al-iman wal Islam, Nabiullahi Ibrahim akachukua jiwe kumpiga mwanawe, kumpiga Ibilisu laanatullahi alayhi, yani shaitani. Alipomuona akasema, mmejificha katika eneo la kichaka, ghari, pori kubwa, leo amenifuata huku huku Ibilisi na shaitani, wacha nitafutie eneo jingine katika maeneo haya ya Mina nizunguke ili asinifuate tena. Ibilisi na shaitani wakamfuata tena Ibrahima, wakamwambia Ibrahima, huachi tu, unajua hizo ni ndoto za shaitani wanazokutawala tawala tu, unajua kama wewe anataka kukuchinjia mwanao tu, alafu baki peke yako, huna mtu wa kukurithi. Alipoona Ibrahima msimamo wake ni thabiti, akaenda kwa mkewe Hajra, akaambia ya umma, ewe mama Hajra, we Unajua kitendo gani mumeo na mwanao anakwenda kukifanya sasa hivi? Hajra akamwambia sijui, lakini lolote. Alimvunja makali mapema, alimwambia lakini lolote atakalofanya Ibrahima kwa mwanawe ni amran min Allah, hiyo ni amri itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina wasiwasi na Ibrahima kwa mwanawe, najua anampenda kuliko naofikiria. Ibilisi akamwambia basi Ibrahima anakwenda kumchinja mwanawe Ismail. Akamwambia hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahima hawezi kufanya mambo hayo bila amri ya Mola wake. Alikosa kumwingia mwanamke kwa sababu mwanamke ni kigezo muhimu sana katika kuwatawala. Mwanamke ni mtu mmoja sana dhaifu katika kumpata mara moja. Alipoona mwanamke pia amemkosa, sasa akawa hana njia nyingine, nini afanye? Akamwendea mtoto Ismail mwenyewe. Wakati Ismaili amefungwa, Ismaili akamwambia ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna abi yuhibbuni wa ana uhibbuhu, baba yangu ananipenda mimi ninampenda, hawezi kunifanyia isipokuwa ni amri ya Allah. Nabii Allah Ibrahim akaanza tendo lake la kumchinja mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Allah kanadi pale pale kumwona Ibrahim anataka kutimiza wajibu wake. Akasemaje katika suratu Safat? Wanadainahu an ya Ibrahim, tukamnadi ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, tayari umeshatimiza ile ndoto yako ulioiota, umeshaisadikisha. Mwanao unamchinja, tayari ndoto yako umesadikisha hapa. Qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin, navyo ndivyo tunavyowalipa watenda wema wote wenye kutimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwaachi wa kwenda kombo, hatuwachi watupu tu, bali tutawalipa malipo. Nawe kwa tendo lako Ibrahima hili ulilothibitisha ndoto ya Mola wako kumchinja mwanao, basi laqad saddaqta ruya, tayari umeshaisadikisha ndoto yako. Tena Allah anaendelea kusema, anasema watarakna alayhi fil akharin salamun ala Ibrahim. Watarakna alayhi fil akharin, na tumeacha baada ya Ibrahima kutaka kumchinja mwanawe, tumeacha athari kwa watu wanaokuja ambao ni mimi na wewe. Athari ya kuchinja ndio iliyotubakishia. Watarakna alayhi fil akharina salamun ala Ibrahim, tumeacha athari. Athari gani? Ya kuchinja. Saatan, uwezo unao, pesa unazo mfukoni, kwa nini usiingie katika ibada muhimu hii? Watu wako tayari kuchinja kwa ajili ya mashaitani, watu wako tayari kuchinja kwa ajili ya kuchinja mambo yao wanaoyajua wao. Wende katika mbuyu waseme, baba, nimekuja mimi mwanao, kijana wako, nimetoka maeneo ya kule nilikotokea, maisha yangu ilikuwa nikipigwa sana, lakini nimekuja na mnyama huyu ng'ombe, na kuomba chukueni damu yake huyu, nitakuchinjieni na kietezo kwenye mbuyu. Wako tayari kuchinja kwa ajili ya mashaitani, lakini hawako tayari kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman wal-Islam, ikiwa ni opportunity kubwa kama hii inatujia, basi haina haja kuswali salatul Eid al-Udhiya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man wajada sa'atan, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuchinja, walam yudhabbih, na hakuwa mwenye kuchinja, pesa anayo lakini hajachinja, fala taqrabanna musallana, asisogee katika maeneo yetu ya kuswali salatul Eid al-Udhiya. Kwa hiyo ukiwa na uwezo lazima tekeleza ibada hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala ukichinja humzidishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala fi mulkihi, walam yudhabbih la yanqusu fi mulkihi, na kama hujachinja hupunguzi chochote Allah katika ufalme wake, bali ni neema min ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi waja wake. Ikhwata al-iman wal Islam. Na hiyo kuchinja si kuchinja tu ukaitia katika mafriji yako, ukatia katika maeneo yako ya kuhifadhia kitoweo chako, bali kuchinja ni kuigawa na kuwapa wale watu wanaohitaji. Na hapo ndio utakofanya jambo la kuchinja. Kuchinja si kuitia mifukoni wewe tu ukasema leo mfuko huu nitakula Idi mosi, mfuko huu nitakula Idi pili, wakati kuna watu ndugu yangu wanadhalilika katika maisha haya wa Zanzibar. Kuna watu katika Idi mwaka juzi nilisikia mimi mwenyewe, sikuhadithiwa, uone kama watu kweli wa Zanzibari tunaishi katika maisha yenye dhiki. Ukiwa wewe unapata walau mifuko miwili ya nyama, mmoja ugawe, zunguka katika majirani zako waangalie waliokuzunguka. Nilimsikia bwana mmoja maeneo ya kaskazini Unguja, anasema wao walikuwa wamekwenda kugawa zile zakaa.
Vitoweo na fedha na vyakula, unga na sukari na mafuta, ili watu, lakini ni asubuhi ya Idi ndio alikwenda kufanya jambo hilo. Wanasema baada ya kufika katika eneo la kitongoji kile, wallahu alam wa rasulu, kama ilikuwa ni chaani, nilisikia kwa sikio langu, na alikuwa akitoka machozi wakati anaihadithia habari hii. Anasema baada ya kufika pale, nagawa katika kile kitongoji, sijafika katika eneo la mbali walioko mtaa mwingine, namuona kijana anakuja, mtoto takriban ana miaka kama 12, amevaa nguo watu pengine hata ile swala ya Eid hakuisali, amevaa mfano wa bukta na nguo yake ni chafu, dongo tupu jekundu, namuona, halafu analia kwa sababu kaona mtu ana ndevu, rangi yake nyeupe, amevaa kanzu, akajua hawa ni watu wema. Mara nyingine kanzu tu inaweza kumwaminisha mtu kama huyu ni mwema. Mara nyingine kanzu. Wangapi wanajiaminisha kwa kuvaa kanzu nzuri, lakini matendo yake basi ni sawasawa na Abu Lahabi laanatullahi alayhi. Wangapi kanzu tu, lakini mambo yao ni makubwa wakiyafanya usiku na mchana, wengine huyafanya. Siku moja alikuta bwana mmoja na mama wabakaji wa njia wanaitwa tariq wala asi tariq. Anasema ninafika njiani namuona kijana yuko njiani na akakamata panga lake. Nikasema njia ile sipiti tena kwa sababu pesa yangu ataniibia. Yule kijana alipomwona yule jamaa haji tena, akasema basi hapa ni active vitu gani ili nimvute haraka aje. Basi akaipiga tu Allahu Akbar. Kijana akasema ah, kumbe ni mwema yule bwana, mimi nataka kukimbia bure, kumbe ni mcha Mungu anasali pale njiani. Ah, sasa nipite njia ile ile. Kufika yuko kwenye rukuu akamkamata, akaambia ulikuwa unataka kunikimbia, mimi nitolee vyote ulivyokuwa navyo. Yule kijana akaambia bana, mimi nitakupa, lakini niambie kwa nini umetumia njia hii? Akaambia nimefanya kwa sababu nilikuwa ninajua kama nisipojifanya kama nina swali usingeniamini wewe. Kwa hiyo watu hutumia mambo ya dini kwa kujiaminisha kwa watu. Sasa yule kijana machozi yanamtoka, akamwambia na sisi ni wahitaji. Zanzibar hiyo si Tanzania mainland wala Uganda wala Kenya, ni Zanzibar hiyo nchi yetu. Anasema na sisi ni wahitaji. Ambia kwani mnakaa kitongoji kipi? Ambia sadaka nyumba zile kule mbali na kule hatufikiwi katika sadaka kama hizi. Akaambia basi subiri nigawe hapa, tufuatane twende na mimi nyumbani kwenu. Wallahi la adhima, anasema nafika nyumbani kwao yule kijana, mama yake amekaa kwenye dishi ameteleka. Nikamuuliza, mbona uko hivi wala hujaenda msikitini, unaonyesha mazingira yako humu ndani si kama hakuna Idi, na wewe ni muumini na tunatambua Zanzibari 99% ni Uislamu. Ambia ndio, hapa katika sufuria nimeteleka ndizi za koroboi. Unajua kaskazini kwa ndizi wanalima sana. Ambia nimeteleka ndizi za koroboi ili wanangu asubuhi hii ya Eid al-Udhiya wale hicho ndizi za kuchemsha. Na sisi sio kawaida yetu wenye kuletewa sadaka. Inaweza watu wakafikwa wakapewa huko, lakini wanaopewa ni wale wale Albusaid, ni wale wale Alharusi, ni wale wale Albahri, ni wale wale Riyami, ni wale wale Albattashi na Nabahali. Sisi wengine hatugaiwi, maana unampa mtu sadaka ana uwezo wa kujiweza kujikimu katika siku ya Idi. Ndugu yangu, sadaka zenu mkiwa nazo msiwape watu kwa ajili ya kutoa. Piteni nyinyi wenyewe muwagaie watu. Piteni nyinyi wenyewe muangalie nyumba za watu walivyokuwa na dhaifu. Lakini ukimpa mtu nitolee sadaka zangu, basi wallahi alazim anachukua na wapa jamaa zake wale wenye uwezo. Yule sheikh anasema nililia, nikatoa kila nilichokuwa nacho kilichobakia baada ya kuwagaia watu kule, nikawapa nyama, nikawapa na fedha, nikawaambia na hizi mtakwenda kutafuta nguo kwa ajili ya watoto hawa. Hii ni hali iliyotuzunguka. Kwa hiyo wewe usichinje tu ukasema ninachinja kwa sababu ya kula mimi na familia yangu. Chinja kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, na ukiwagaia usiwasumbulie. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Walikuwa wakiwasaidia watu wakiwaambia, bwana, sisi hatuhitaji chochote kwenu nyinyi, la nuridu minkum jazaan wala shukura, wala ile ahsantum hatutaki, bali malipo yetu jazaan min Allahi inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sisi tunataka ridwana za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo nyama ya Eid al-Udhiya utakayoichinja kesho, basi wape wale waliokuzunguka. Kosa wewe, lakini wale watu wape. Na wewe mwenye kupewa Siku zote usiwe mkono wako wa chini tu kutaka kupewa pewa tu, ukawa uwezo unao, lakini unasubiria siku ya birthday ya mwanao ndio umchinjie. Chinja katika tendo hili lililokuwa tukufu. Ikhwata al-iman wal-Islam, na hiyo ibada ya kuchinja inafanyika baada salatul Eid, haifanyiki kabla salatul Eid. Mtume anasema man dhubiha, yoyote atakayechinja kabla salati, kabla ya salatul Eid ya Eid, huyo faliyaidu dhabahatiha, na arudie tena kuchinja mnyama wake. Atakayechinja kabla ya swala ya Eid haijaswaliwa, basi huyo arudie tena baada ya swala ya Eid kuchinja mnyama mwingine, kwa sababu haijakubaliwa tendo lake. Na tumesuniwa sana. Mtume akaendelea kusema waman dhubiha, na yote atakayechinja baada salatul Eid, baada ya swala ya Eid, mtu huyo faqad adda sunnata, huyo ametekeleza na ameipata ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabiullahi Ibrahim. Hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusiwe nyuma, ikhwatal imani, katika jambo hili. Tukio kubwa la Nabiullahi Ibrahim alilolifanya mpaka mimi na wewe leo tulikuwa tunasherehekea katika hii sikukuu ya Eid al-Udhiya. Lakini sunna kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusunia, anasema hiyo kuchinja si unachinja bila kufuata vigezo na masharti. Masharti ya kuchinja lazima usinyoe kwanza kama mahujaji vile, wala usije ukakata kucha kwanza. Kwa hiyo kwanza eka mnyama wako mchinje, halafu wale watu wanaokwenda saluni basi na wafanye kazi hiyo ya kunyoa nywele zao. Lakini si unanyoa kwanza ndio unachinja. Hii tumesuniwa si mahujaji tu, mpaka mimi na wewe tulioko huku Zanzibar ambao hatujenda katika ibada ya hija. Chinja kwanza mnyama wako, halafu baadaye kata kucha zako, halafu nyoa nywele zako kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa na kinyozi wake maalumu akiitwa, nalo lihifadhini jina hilo, akiitwa Ma'maratu bin Abdullah Dalawi. Huyu ndio kinyozi cha Mtume. Baada ya kumaliza Hijjatul Wadaa, akamwita yule kinyozi wake akamwambia, kesho na karibu sasa nataka nichinje muda huu na kuomba ninyoe nywele zangu. Anasema yule Ma'maratu bin Abdullah Dalawi, nilinyoa nywele za Mtume nusu, baadaye zile nusu akanambia hizi chukua wewe. Ma'maratu bin Abdullah Dalawi anasema nywele zile nilizichukua mimi, nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si nywele za diamond wala za Harmonize zile rangi nyekundu, sio rangi gani, ni nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyingine alipomaliza Ma'maratu akazitaka tena zile, akamwambia Rasulullah, na hizo nipe mimi. Akanambia hizi sikupi, hizi nampa Aba Talha. Aba Talha kutwa ninakwenda kwake swala ya dhuhuri, ninalala, ninakoga, akija ananikuta nimekewa chakula na mkewe ninakula. Leo ni nani huyo nitakaye kwenda nyumbani kwake halafu yeye hayupo adhuhuri, mimi nimewekewa chakula halafu nimekoga, atanitimua kwa mapanga. Mtume alikuwa akifanya hivyo. Na nywele za nusu zilizobakia akaambia Aba Talha, hizi utazichukua wewe. Kwa hiyo nywele zinyolewe, lakini pia na utaratibu mzuri. Na anasema Muhammad bin Sirin na Maalimu Sheikh Uthman Maalimu, siku moja anasema alipokwenda katika museum ya Istanbul nchini Uturuki, alizikuta nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimehifadhiwa katika museum ya Uturuki, na ni nywele refu, nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad bin Sirin anasema nywele moja, unywele mmoja, awwala shi'ru nabii sallallahu alaihi wasallam, unywele mmoja tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, unywele mmoja tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman wal Islam, katika ibada hii ya hija si mahujaji peke yao, bali na sisi tuliokuwepo hapa. Kwa hiyo kucha zetu tusikate na nywele zetu tusinyoe mpaka tutakapomweka mnyama wetu kwa ajili ya kuchinja, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika suratu Maida, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayra muhilli sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allah wala al-hadiya al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amina al-bayta al-haram yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Tumekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sheria hizi tuziache? Kwa nini tuzipuuze? Basi njoni tena katika majuma atakayofuata tuelezee na kuzungumzia habari ya Muharrami. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma balagha ma'ahu as-say qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara Qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Falamma atallahu wa asallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya salamun ala Ibrahim inna hadha lahuwal bala'u mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ad'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah, au kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidal khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sana'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bada fihi binafsihi wa fanna almalaikati almusabbihati alqudsi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinni wa insi. Wa qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma akhata bihi alkitabuka wa ahsa al-ilmuka dhamma wa ala alihi wa man nasarahum fi kulli muhimma, khususan minhum dhawil asli al-adiq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق, وعلى زاهد الأوام أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب, وعلى جامع القرآن من استحي عنه ملائكة الرحمن مهل الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان, وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب, وعلى ولدي سيدي أبي محمد الحسن وعلى عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى أميه المحضمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي العمارة طلحة وأبي الفضل العباس, وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الأيام وسعد زبير وسعد الهدى وسعد الخير وسعد الهدى وعبد الرحمن الزاكر الشاكر وأبو عبيد الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المحدين. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام. اللهم ربنا أخرج لنا من الشقاعة إلى السعادة، ومن الذل إلى العز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن النار إلى الجنة، ومن الإحسان إلى الإحسان، ومن البدعة إلى السنة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسرى، ومن الظلمات إلى النور، ومن الحرام إلى الحلال، ومن الحرام إلى الحلال، ومن أنواع الشر كلها إلى أنواع الخير كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم العظيم واشكركم واشكروه على ما نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.